Tuelekee katika eneo la Magharibi ambapo ili kukabiliana na ongezeko la ajali za barabarani zinazosababishwa na waendeshaji bodaboda, juhudi zinafanywa na mashirika ya kijamii kwa ushirikiano na idara ya polisi kuwapa hamasisho. Aidha, wanapewa mafunzo kuhusu umuhimu wa kujiunga na bima ya matibabu ya NHIF. Mwanahabari wetu Violet Auma ameandaa taarifa hiyo kutoka eneo bunge la Sabatia.
Tunakujeni moja kwa moja kutoka hapa soko la Sabatia, eneo bunge la Butere, ambapo hafla ya kuhamasisha vijana wa bodaboda inaendelea. Katika hafla hii ni zaidi ya vijana 60 wameweza kupata mafunzo ya jinsi ya kuendeleza shughuli zao za kawaida kama wahudumu wa bodaboda. Ikumbukwe kwamba sekta hii ya bodaboda ni sekta ambayo imekuwa ikisababisha ajali nyingi, wengi wakidaiwa kuwa labda pengine hawakuwa na ujuzi ama stakabadhi hitajika ya kufanya shughuli hiyo, ila kwa sasa shirika moja limejitokeza, Baraza Foundation, kuhamasisha vijana hawa sawia na kuwapatia pikipiki kuhakikisha kwamba wanaweza kujikimu kama vijana wa bodaboda na kuweza kupata ajira. Kati ya wale ambao wamehamasishwa niko na kijana mmoja, labda pengine tueleze ndugu yangu, majina yako, unaitwa nani, na labda pengine shughuli nzima ya leo imekusaidia vipi?
Kwa majina naitwa Boniface Munyendo. Nilikuwa na uzito hapo nyuma, mdoza alikuwa anakupea pikipiki, unakaa nayo unalipa siku mzima shilingi 400. Lakini Baraza Foundation imefanya maisha ya watu wengi sana inazidi kubadilika. Kama saa hii niko na vitu nyumbani zenye sikuwa natarajia katika maisha yangu. Niko na driving license, niko na NHIF kwa kupitia kwa foundation.
Sawa sawa kabisa. Huyo ni mmoja tu kati ya vijana ambao wameweza kunufaika na shirika hili kufuatia mafunzo ama elimu ambayo wanapata kutokana na hamasisho ya leo, na vile vile ni hamasisho ambayo wamekuwa wakifanya kila wakati. Na pia niko na afisa kutoka katika hilo shirika, labda ndugu yangu, karibu tueleze majina yako na tueleze haswa ni kwa sababu gani mmeamua kuwa na shughuli kama hii kuhamasisha vijana wa bodaboda.
Kwa majina ni Chris Conas Murunga kutoka Matungu. Shirika hili la Baraza Foundation hasa sana malengo yake ilikuwa ni kusaidia vijana, na limeleta pikipiki zaidi ya 100 ambapo ni 107 kwa sub county 5. Kila pikipiki, kila sub county tulipatia pikipiki 20 na ya kuinspect moja, ambapo ni 21 kwa kila sub county. Na maswala ambayo tumezingatia sana ni maswala ya usalama, ambayo tulipatiana pikipiki na helmets 2, reflector 2, na tunahimiza vijana wetu, kitu cha kwanza wang'ang'ane kupitia kwa Baraza Foundation wapate driving license, wakuwe insured na NHIF kwa manufaa yao. Kitu cha pili, kupitia kwa Baraza Foundation wapate kuimarisha hata familia zao kule nyumbani. Baraza Foundation si mradi wa mtu binafsi, ni kundi la watu wengi, na tunahimiza vijana wetu wazingatie usalama barabarani. Spidi ya sana hatutaki. Endesha pikipiki yako kwa usalama polepole, hata mteja unayembeba afurahie kazi yako na spidi yako.
Sawa sawa, asante sana. Huyo ni mmoja tu wa maafisa katika hilo shirika la ama wakfu wa Baraza Foundation, wakiendelea kuhamasisha tu vijana eneo hili na kuhakikishia kwamba yote yatakuwa sawa iwapo wataweza kuzingatia sheria za barabarani. Kutoka hapa sina la ziada, narudisheni kwenu studio. Naitwa Violet Auma.